السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمد الحامدين، والشكر لله شكر الشاكرين، ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، tuendelee kutumia fursa na neema ya wakati tuliojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika katika mambo ambayo mja atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama ni kuhusiana na muda wake aliutumia vipi. Maana muda ndiyo umri. Daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Mapigo ya moyo ya kila mmoja wetu yanamwambia hakika maisha yako yote ni sekunde na dakika. Kwa hiyo sekunde na dakika ndiyo ndani yake unapatikana umri wa mwanadamu. Na katika mambo ambayo mwanadamu atakwenda kuulizwa yauma alqiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa an umrihi fima afna, tutakwenda kuulizwa kuhusiana na umri wetu tumeumaliza katika nini. Kuna umri wa ujana, umri nyeti sana, na kuna umri wa utu uzima, nao pia ni umri muhimu. Aliyeteleza ujanani akaudiriki utu uzima, basi azibe yale mapengo aliyoyaacha ujanani. Na yule ambaye hivi sasa yuko kwenye ujana hajui atafika utu uzimani au la, basi autumie ujana wake katika kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana hata ujana nao tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama suali la kujitegemea, wa an shababihi fima abla. Tutaulizwa kuhusiana na ujana wetu tumeuchakaza katika nini, katika nini. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anatuambia, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-'alimu al-qadir. Wa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a kadhalika kanu yufakun. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuumba kutokana na asli dhaifu, min maniyin yumna thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha baada ya kupita kipindi cha udhaifu kinakuja kipindi cha nguvu, ubarobaro na ujana. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, lakini baada ya ubarobaro unakuja utu uzima, uzee. Huu ndio utaratibu wa uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini makafiri wakifufuliwa siku ya Kiyama wataona kama vile wameishi muda mfupi, lakini wataulizwa. Fa'iddu litilka al-as'ila ajwiba, lazima tuandae majibu sahihi ya maswali ambayo tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika atakuwa amefaulu yule ambaye umri wake atausheheni mambo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, umri wake ataujaza na atauimarisha kwa mambo ambayo yanampendeza Allah subhanahu wa ta'ala. Katika muda huu mfupi tukiwa tunaendelea kuutumia muda wetu vyema, inatutosha hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ambayo anaisimulia Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi radiyallahu ta'ala anhu, anasema amesema Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allaha yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo matatu Anapenda na anaridhia myafanye. Muhimu sana hayo mambo. Wayakrahu lakum thalathan, na kuna mengine matatu Allah anachukia, hapendi myafanye. Matatu tunatakiwa tuyafanye, Allah anayapenda, na matatu tunatakiwa tuyaepuke, Allah hayapendi. Kwa haraka haraka, yardha lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Tukianza na matatu ya awali ambayo yanayapenda, la kwanza, Allah subhana anapenda na anaridhia na anataka mumwabudu yeye tu, wala msimshirikishe na yoyote, msimshirikishe na chochote. Yani jambo la kwanza ambalo Allah analipenda ni at-tauhid, apwekeshwe katika ibada wala asishirikishwe katika ibada zake na yoyote katika viumbe vyake na chochote katika viumbe vyake. At-tauhid. Ndio maana tauhidi imekuwa ndiyo jukumu la kwanza walilolisimamia mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwatoa waja wa Allah min ibadati al-ibad ila ibadati rabbil ibad, kuwatoa katika kuabudu viumbe, mizimu, mashetani, majini, waganga wa kienyeji, ila ibadati rabbil ibad, kuwaleta katika kumwabudu Mola muumba wa waja Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume wote walikuwa wanalingania katika tauhid. Mitume wote walikuwa wanalingania katika la ilaha illa Allah. Hakuna Allah anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mmoja, wa huwa Allah alladhi istawa ala al-arsh. Leo kuna watu wanadai wana dini sahihi, lakini wanayemwabudu si Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan an-nasara, manasara ambao wana itikadi ya utatu, wakiwa wamempandisha cheo Nabiyullahi Isa, wengine wakamfanya kuwa ni Mungu, wengine wakamfanya kuwa ni mwana wa Mungu. Lakini je, Nabiyullahi Isa aliwalingania watu katika hilo? Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza yawm al-qiyama, a anta qulta lin-nas ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah? Qala subhanak ma yakunu li an naqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bih an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib alayhim. Allah anamuuliza Nabiullahi Isa mbele ya watu yaum al-qiyama, maana kuna watu mpaka sasa wanamwabudu wakiitakidi yeye ni Mungu au ni mtoto wa Mungu. Katika dua zao wanamtaja, katika maombi yao wanamtaja, katika swala zao wanamtaja, kwa kumwabudu, kwa kumuomba, wanamshirikisha katika dua zao pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Ataulizwa, wewe uliwaambia watu duniani nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni miungu wawili kinyume na Allah? Haya maneno uliwaambia duniani? Qala subhanak. Nabiullah Isa atasema, ya Allah, umetakasika, naanzaje? Ma yakunu li an naqula ma laysa li bihaq, siwezi kusema mambo ambayo sina haki kuyasema. In kuntu qultuhu faqad alimta, kama nimesema wewe unajua, maana unayajua yaliyopo katika nafsi yangu na mimi siyajui yaliyopo katika nafsi yako. Wewe unajua yaliyofichika, lakini nilichowaambia, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu Allaha rabbi wa rabbakum, nilichowaambia ndiyo kile ulichoniamrisha. Kipi? Nimewaambia muabuduni Allah mmoja ambaye ni Mungu wangu na ambaye ni Mungu wenu. Kwa hiyo hata Nabiullahi Isa kumbe na yeye aliwalingania wafuasi wake katika la ilaha illa Allah. Haya yanayofanyika leo yametoka wapi? Ni upindishaji wa vitabu ambao umefanywa na wale waliokuja baada ya hapo, lakini mitume wote dawa yao ilikuwa ni kulingania watu katika tauhid, katika la ilaha illa Allah. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo Allah analiridhia kwetu na anataka tulifanye, tumwabudu pasi na kumshirikisha na chochote. Na hili analolitaka Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo asli ya maumbile yetu. Kila mmoja ameumbwa katika la ilaha illa Allah.
Kila mmoja wetu asli ya maumbile yake ni kuamini kwamba yupo Mungu aliye juu, aliyemuumba yeye, na huyo ndiye ambaye anastahiki pekee kuabudiwa. Fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha. Imekuja katika alhadith alqudsi, khalaqtu ibadi hunafa fajtalatuhum ash-shayatin. Na wote ambao wanaikataa la ilaha illa Allah wanaikataa kwenye vinywa vyao, lakini katika nyoyo zao ipo la ilaha illa Allah. Wanaamini kwamba kuna Mungu tunastahili kumwabudu aliyetuumba sisi. Ndio maana makafiri zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa wakiulizwa nani aliyewaumba, hawasemi Lata na Manata na Uzza, wanasema Allah. Nani aliyeumba mbingu na ardhi? Allah. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawat, nani aliyeumba mbingu na ardhi? La yaqulunna khalaqahunna. Wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Firaun al-la'in mfano mzuri, alilinganiwa katika tauhid na Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam. E bana, kuna Mungu, wewe sio Mungu, wewe ni mja tu kama waja wengine. Lakini akawa na kibri, anakataa kabisa, bali aliwakusanya watu, fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, jamani mimi ndio Mungu wenu wa juu. Na alimwambia Musa, nafanya mchakato, nitengenezewe ngazi nende huko juu, useme kuna Mungu wako mwingine. Ya Haman ibn li sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Kapambiwa matendo yake machafu anayoyafanya. Lakini ashahid, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anamuangamiza Firaun, cha ajabu alitamka kalimatu tauhid. Wakati huo anaangamia, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Firaun we umelinganiwa na nani wakati huu? Yani wewe kuna kipindi ulikuwa unasema ana rabbukumul a'la, lakini alipoona kifo akasema amantu, nimeamini, annahu, kwamba la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, hakuna Mungu wa haki zaidi ya yule ambaye wanamuamini wana wa Israil, yani wafuasi wa Musa, na mimi namuamini huyo. Wa ana minal muslimina, kuanzia leo na mimi ni katika wale waliosalimu amri, na mimi ni Muislamu. Ala, kumbe tangu zamani ulikuwa unaamini kuna Mungu, ni jeuri tu eh? Akaambiwa alana waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin, haiwezekani. Falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Wajahadu biha, wanapinga kweli, lakini katika nafsi zao kuna yaqini kwamba yupo Allah anayestahiki kuabudiwa. Kwa hiyo cha kwanza ambacho Allah anatutaka tufanye, tumwabudu pasi na kumshirikisha na chochote. Na Allah ana wivu, na katika wivu wake ni kwamba hakubali kushirikishwa na yoyote katika ibada zake. Ana aghna shuraka ani shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Mimi ni mkwasi, sihitaji ushirika. Yoyote atakayefanya amali akanishirikisha mimi Allah na mwingine, taraktuhu wa shirkahu, nitamwacha yeye na huo ushirikina wake, nitamwambia akachukue malipo kwa yule mwingine uliyenishirikisha naye kwenye hiyo ibada. Jambo la kwanza lina mazungumzo marefu, lakini tunapita kwa mukhtasar. Jambo la pili ambalo Allah anaridhia na anataka tulifanye, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, mshikamane na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote kwa pamoja, wala msifarikiane. Kamba ya Allah yenyewe ni tauhid, kamba ya Allah yenyewe ni Uislamu, kamba ya Allah yenyewe ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo madamu kwenu anataka tauhid, cha pili anataka muing'ang'anie hiyo tauhid na muwe pamoja katika hiyo tauhid, muwe pamoja katika huo Uislamu sahihi, wala msifarikiane. Hii ni maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari faanqadhakum minha. Shikamaneni na kamba ya Allah. Kamba ya Allah maana yake ni Uislamu. Kamba ya Allah maana yake ni tauhid. Kamba ya Allah maana yake ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kamba ya Allah maana yake ni Qur'an. Maana ya hiki kipengele ni kwamba Waislamu tunatakiwa tuwe umma mmoja, tuwe kitu kimoja, madamu tumekusanywa chini ya bendera moja ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Qala alayhi salatu wassalam, almu'minu lilmu'mini kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha wa shabbaka baina asabi'ihi, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Mu'min kwa mu'min mwenzake, umoja wao na upamoja wao ni mfano wa jengo moja. Tofali hili linalipa nguvu tofali jingine. Kisha Bwana Mtume akakutanisha vidole vyake hivi kuonyesha kwamba Waislamu ni umma mmoja na wanatakiwa kuendelea kubaki hivyo. Mmoja wetu akisibiwa na tatizo ni tatizo letu. Mmoja wetu akisibiwa na furaha, ana neema, nasi tunashirikiana naye katika furaha. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sa'iru aljasadi bilhumma wassahar. Mfano wa Waislamu katika kupendana kwao, kujaliana kwao, kuhurumiana kwao ni mfano wa kiwiliwili kimoja. Inapotokea kwenye kiwiliwili kuna kiungo kinaumwa, basi mwili mzima unashiriki katika maumivu, na hakuna kiungo kitakachosusa kwamba sikio ndo linaumwa, mimi goti nalala, kichwa ndo kinauma, mimi tumbo nalala. Mwili mzima utakuwa macho, unagawana maumivu. Hivi ndivyo ambavyo Waislamu wanatakiwa wawe kitu kimoja, umma mmoja. Jambo hili Allah Subhanahu wa Ta'ala analipenda, kwa maana tunatakiwa tulifanye, na ndicho kilichotukusanya hapa. Kilichotukusanya ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Inawezekana kati yetu sote hapa hakuna watoto wa baba mmoja wawili, inawezekana kila mtu ana baba yake, kila mtu ana mama yake, lakini kwetu inatosha kuwa fakhri kukusanywa na baba mmoja ambaye ni Uislamu. Ndio maana aliwahi kusema mshairi katika masahaba zama hizo, nafikiri ni Salman al-Farisi, abil islamu la aba li siwaha au la aba li siwahu idha iftakharu biqaisin au tamimin. Baba yangu mimi ni Uislamu, sina baba mwingine. Watu wakijifakhiri na koo zao, mimi natoka kabila fulani, mimi natoka jamii fulani, mimi najifakhiri kwa Uislamu wangu, najifakhiri kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Waangalie masahaba walioishi na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikuwa ni mfano wa kuigwa katika hili, wa'tasimu bihablillahi jamia. Chini ya la ilaha illa Allah palikuwa ni na urafiki kati ya Bilal na Abu Bakar Siddiq. Bali alikuwa anasema Umar ibn al-Khattab, Abu Bakr sayyiduna wa a'taqa sayyidana, yani Bilal. Abu Bakar ni kiongozi wetu, ni bwana wetu, na amemwacha huru bwana wetu ambaye ni Bilal. Yani Mquraishi kukaa meza moja na Mwafrika mweusi, wanahisi kwamba ni ndugu, wanasaidiana. Jambo hili lilitokea kwa neema ya Uislamu, lilitokea baada ya kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah anamtajia Mtume Muhammad neema miongoni mwa neema alizompa, wa alafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta baina qulubihim walakin Allah alafa bainahum. Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake amewafanya Waislamu kuwa ni umma mmoja. Lau ungelitoa hazina zote za ardhi ili watu wawe kitu kimoja, isingewezekana. Aliyeweza kufanya hivyo ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Watazameni Ausi na Khazraj, wenyeji wa mji wa Madina, kabla ya kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kanu mutanafirin, mutanahirin, mutashajirin, yuharibu ba'dhum ba'dha liatfahi alasbab. Walikuwa magomvi yao hayaishi, vita haviishi.
Fujo haziishi, wanapigana kwa sababu zisizokuwa na sababu. Lakini baada ya kuwafikia ni'matul Islam wakawa ni kitu kimoja, wakawa ni umma mmoja. Akha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam baina al-muhajirin wal ansar. Bwana Mtume alitengeneza udugu wa kiiman kati ya muhajirin na ansar, mpaka imefikia wakati jinsi walivyokuwa wanapendana kiiman, mtu anamwambia ndugu yake katika iman, niko tayari kukupa nusu ya mali yangu ili uanze maisha yako. Mwingine anamwambia ndugu yake, mimi nina wake wawili, wewe huna hata mmoja, niko tayari kumwacha mmoja, akimaliza eda umuoe. Mahaba yaliyokuwepo baina ya Waislamu wao kwa wao. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitembelewa na wageni. Usiku umeingia, akatuma ujumbe nyumbani kwake, katika nyumba zake zote, jamani, kuna chochote cha kukirimu wageni? Hakuna kitu, nyumba za Mtume kavu. Akawauliza masahaba zake, ni nani ambaye leo atawapokea na kuwakirimu wageni wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Mtu mmoja katika maansar akasema, ana ya Rasulullah, mimi. Akawachukua wageni akaenda nao nyumbani kwake. Kufika nyumbani kwake, chakula kilichopo ni cha watoto, na watoto hawajala, wanapiga miayo, wanamsubiri baba angalau wale pamoja wapunguze njaa, sio washibe. Yule bwana akamwambia, mke wangu, leo tuna wageni wa Mtume alayhi salatu wassalam. Hawa watoto fanya namna walale, bembeleza wewe mpaka walale, wasile hawa. Chakula hiki watakula wageni, wewe bembeleza kwa namna yoyote walale. Wakilala lete chakula, tukishaanza kula zima hicho kibatali au mshumaa, tule kwenye giza, kwa sababu mimi nikija na wageni chakula pia hakitoshi. Kwa hiyo ukizima taa nitawaambia tuendelee kula, mama watoto wanaandaa huko taa, kama ni mshumaa kama ni kibatali. Nifanye kama vile nakula, madamu kutakuwa na giza watakuwa hawanioni, wao ndio watakaokuwa wanakula. Utatukadiria muda mpaka unakuja kuwasha taa tuwe tushamaliza chakula. Sawa sawa. Chakula kikaandaliwa, wameanza kula, taa ikazimwa. Mwenye nyumba, jamani, kuleni kuleni, taa inakuja, kuleni kuleni. Wageni wale wanapiga tonge tu, wanafikiri na yeye anakula, kumbe wanakula wao. Mpaka wamemaliza kula, taa inawashwa, watu wanalala. Burudani, raha, mustarehe. Kwa hiyo wenye nyumba wamelala njaa pamoja na watoto wao kwa ajili ya kuwakirimu wageni wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mahaba aliyokuwepo kwa Waislamu wao kwa wao. Asubuhi wanarudi na wageni kwa Mtume, Bwana Mtume anawapa bishara. Lakini pia zinateremka aya ndani ya Qur'an kueleza mapenzi ya dhati waliokuwa nayo Waislamu wao kwa wao, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanawatanguliza wengine kuziweka nyuma nafsi zao hata kama na wao wana haja. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kisa mnakijua, katika vita fulani masahaba walishambuliwa au Waislamu walishambuliwa, baadhi yao wakaonekana ndio wako mahututi wanakata roho. Akaja mmoja anataka kuwasaidia maji. Mtu akiwa katika hali ya sakratul maut, nafikiri katika vitu vinavyomsumbua ni pamoja na kiu. Kaletewa wa kwanza, anapewa maji, anamuona mwenzake pembeni taaban, akasema mpelekee yule. Wa pili naye anamuona, watatu anasema mpelekee yule, mpaka anafika kwa mtu wa mwisho na jagi la maji, wa mwisho anakata roho. Anarudi wa nyuma yake amekufa, wa nyuma yake amekufa, mpaka wa mwisho wote tayari wameshakufa, amebaki na maji yake. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Jamani, hebu tuyaangalie maisha yetu, tunapendana kweli au sisi kwa sisi ndio tunaoharibiana? Leo Muislamu yuko tayari kumchoma Muislamu mwenzake, kumharibia mipango yake ya kimaisha Muislamu mwenzake, kumchafulia Muislamu mwenzake ili yeye apate mwenzake akose, na mara nyingine ili wakose wote tu. Ukisikia roho mbaya na husda ndiyo hii. Unatamani neema ya mwenzako imuondokee hata isipokuja kwako, lakini bora na yeye akose, mko sawa tu. Kwamba fulani ana kazi mimi sina, na yeye akose hiyo kazi, sote tuwe kijiweni. Ndio Waislamu wa zama hizi. Bali sipati tabu kusema imefika wakati baadhi ya Waislamu tunaogopana katika kuombana misaada na kusaidiana. Mtu anaona ni bora niende kwa asiyekuwa Muislamu, anaweza akanielewa.
Lakini nikienda kwa Muislamu nitakavyosumbuliwa, hafai. Kwa hiyo Bwana Mtume anatuelekeza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale anayoyapenda tuyafanye, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Jambo la tatu katika matatu yanayopendwa, wa an tunasihu lillahi man wallahu Allahu amrakum, mumpe nasaha kwa ajili ya Allah yule ambaye Allah amempa usimamizi katika mambo yenu. Bimaana kuwapa nasaha viongozi, wawe ni wa ngazi ya chini au wawe ni wa ngazi ya juu, kuanzia kiongozi ndani ya nyumba mpaka kiongozi kwenye nchi. Misikitini humu tuna viongozi, tuwape nasaha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale tunapoona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, kwani watu wasiponasihiana kinachofuata ni kususa, na watu wakishasusa jahazi halisongi mbele. Mnamuona kiongozi wenu ana matatizo, insahuhu billati hiya ahsan, kwanza bwana, hivi unavyokwenda tunafikiri sio sawa, labda sawa ni 1 2 3 4 5. Msimsusie kwanza, mwacheni limfilie mikononi mwake. Hapana, kwani hakika au hakika katika haki ya Muislam juu ya Muislamu mwenzake ni pamoja na kumnasihi. Qala alayhi salatu wassalam, haqqul muslimi ala almuslim sit. Kisha akasema, wa idha stansahaka fansah la, ndugu yako anapokuomba nasaha mnasihi, na usisubiri mpaka kuombe, kwani ad-dinu nasiha, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, dini ni kupeana nasaha. Na hakika katika wale wanaohitajia nasaha ni pamoja na viongozi. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi anaonwa na macho mingi. Anapokosea watu wanaona, anapopatia watu wanaona. Yeye mwenyewe hatoshi katika kujiweka sawa. Anapoteleza ashikwe mkono. E bwana, huku unakokwenda si sawa, chombo unakizamisha, chombo kienda mrama hiki, hebu pita hapa hapa hapa. Ni wajibu wetu kulifanya hilo. Ni haki ya kiongozi juu yetu sisi kumnasihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala analipenda hilo. Bwana Mtume mwenyewe kanasihiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini alikuwa na vikao mbalimbali vya shura. Ni aina fulani ya picha ya nasaha ambayo tulikuwa tunajifunza katika maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ambavyo yeye kawanasihi mara nyingi masahaba zake, usifanye hiki, fanya hiki. Na hii hadithi ni sehemu katika nasaha za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wayakrahu lakum thalathan, na kuna mambo matatu Allah hapendi miyafanye. Jambo la kwanza, alqila walqal, umbea. Alqil walqal, Allah hapendi Waislamu wawe wambea. Inasikika pamesemwa kafanya, kuna hiki kuna kile. Hapana. Kafa bilmar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a, inatosha mtu kupata madhambi kwa kuhadithia kila alichokisikia. Na siku hizi kuna umbea kwenye mitandao ya kijamii, WhatsApp, copy and paste, pop, wala mtu hajasoma taarifa ina nini, ina mambo gani, ili mradi aonekane na yeye yuko active kwenye grupu. Kapokea huku ana copy, analeta huku ana paste, khalas. Tunapenda sana, si vibaya kushare taarifa, lakini je, ni taarifa sahihi na ina umuhimu wa kuisambaza taarifa hiyo? Mimi nina grupu moja katika WhatsApp, grupu binafsi hilo limeanzishwa kwa malengo ya dini. Allah atufanyie sahali. Inabidi tubadilishe sasa utaratibu. Tunalifungua pale tunapokuwa na matumizi. Kama hatuna matumizi tunalifunga. Grupu hili linafunguliwa mara mbili tu kwa wiki, siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili. Na ukiacha zaidi ya hapo, watu watashare vitu ambavyo nje ya malengo, bali vingine si sahihi kwa mujibu wa dini, kwa kule tu kupenda kueneza habari. Alqilu walqal. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ambayo wengi katika wanachuoni wanasema hadithun dhaif, lakini maana yake ni sahihi. Anasema, msinifikishie chochote kibaya kuhusiana na masahaba zangu, sitaki kutoka duniani nikiwa nimewachukia. Bimaana msiniletee umbea Kwamba ya Rasulullah, una habari Abubakar kafanya 1 2 3 4 5, ili iweje nimchukie? Sio, sitaki hizo habari. Kwa hiyo Bwana Mtume kafunga mlango wa umbea. Hadithi ni dhaif, lakini wanasema maana yake ni sahihi. Allah subhanahu wa ta'ala yakrahu lana alqil walqal, Allah anachukia sana umbea baina yetu. Na hakika katika grupu linaloongoza kwa umbea ni hao huko nyuma hao. Kwa umbea hao hawa wako vizuri. Ndio maana ukisoma katika Suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Wakati Allah anakataza dharau baina ya Waislamu akalitaja hilo kundi huko. Sasa baada ya kusema ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, si wanaingia wanawake na wanaume, lakini ikabidi watajwe kujitegemea, wala nisaun min nisa'in asa an yakunna khayran minhun, wala wanawake wasiwadharau kundi jingine la wanawake, huenda wanaodharauliwa ni bora mbele ya Allah kuliko wanaodharau. Na hakika umbea ni aina ya dharau. Shosti, una kifua nacho na ubuyu. Wenyewe wanasema wataalamu, minal muhal, katika vitu vigumu ni kuona kundi la wanawake limekaa kimya nje ya swala. Yaani wanawake sehemu wanaonyamaza hawapeani ubuyu ni kwenye swala tu. Sawa sawa, huku watasoma suratul Fatiha, watasoma adhkari, lakini wakishamaliza swala lazima. Si mlikuwa mnawasikia wanaongea hapo? Nyinyi mmenyamaza, mnasikiliza muhadhara mubashara. Wao walikuwa na habari zao. Inawezekana sio umbea, lakini kuzungumza ndio fani yao. Waqala niswatun fil madina imratul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Ile habari ya Yusuf alovojisha nani? Wa kike wa kiume? Wanawake. Shosti, una habari? Kimeumana huko ndani, mama kafa kwa mfanyakazi. Waqala niswa fil madina, wanawake wa mjini pale, imratul azizi turawidu fataha an nafsihi, mke wa mheshimiwa amtaka mfanyakazi, qad shaghafa hubba, kafa kaoza kwa yule dogo. Falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttakaa wa atat kulla wahidatin minhunna sikina wa qalat ikhruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah. Ndio maana wanasema ukitaka habari ienee kwa haraka sana, basi wape hao, haichukui muda. Ijapokuwa katika wanaume wapo wambea. Zama za maswahaba alikuwa bwana mmoja anaitwa Jamil ibn Ma'mar al-Jumahi. Jamil ibn Ma'mar al-Jumahi, huyo alikuwa hakai na habari, huyo hana kifua. Ukitaka habari yako itembee haraka sana, mpe Jamil. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu aliposlimu alisema lazima watu wajue nimeslimu. Akawa anafuata watu kwenye vikundi vikundi, jamani Umar kaslimu. Akaona habari haziendi haraka, akauliza kwani mbea ni nani hapa? Akaambiwa mbea ambaye ukimpa habari inakwenda kushinda kasi ya upepo ni Jamil ibn Ma'mar al-Jumahi. Akampa habari, Jamil ni mislimu. Ayayayay, dakika moja habari imeenea, jamani aslama Umar, aslama Umar, kama mpiga mbiu vile. Kwa hiyo wapo watu aina hiyo, jambo ambalo halipendezi, alqilu walqal. Ndio maana unapopokea habari kabla hujaisambaza, Allah anatuambia nini? Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Hebu kuwa mzito katika kutoa habari, isipokuwa ile habari uliyoithibitisha na habari ambayo ina umuhimu kusambazwa. Alqilu walqal. Allah hapendi umbea. Si kila unachokisikia unatakiwa ukiseme. Mnakumbuka Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, mwanawe Bi Hafsa, baada ya kuwa ndoa na mume wa kwanza imekufa, imeisha muda wake, Akapita kwa baadhi ya maswahaba ili wamnusuru binti yake. Kapita kwa kina Uthman, jamani binti yangu Hafsa huyu vipi? Kapita kwa kina Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Wengine wakakausha tu, hawajamjibu. Ambaye hajamjibu alikuwa ni nani? Ha? Uthman eh? Akaona mbona dogo anajeuri huyu. Mimi namwambia binti yangu alafu yeye anakausha. Lakini baadaye ikaja kutimia ndoa, huyu binti akaolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uthman akamfuata akamwambia Umar, yeye haikuwa jeuri ule wakati, lakini nilisikia Mtume anamtaja huyu binti kwa nia ya kumuoa. Kwa hiyo sikutaka kukupa jibu mpaka nione mwisho wa hii habari ikoje, lakini madamu ameshamuoa ndo nakupa taarifa. Mimi niligoma kukujibu kwa sababu ya hili alilolifanya Mtume, na kama si hivyo hakika binti wako si wa kuachwa. Kwa hiyo kumbe watu walikuwa na habari wamezimeza. Si kila unachokijua ni cha kusema. Idha dhaqa sadruka an sirri nafsika fasadru alladhi tastawdi'u sirra adyaqu. Hebu kuwa na kifua kipana. Kuna mengine baki nayo, sio kila kitu cha kusema. Allah hapendi alqil walqal. Lakini jambo la pili ambalo Allah analichukia baada ya umbea, kathrata sual, ni wingi wa kuuliza maswali. Maswali gani yasiyokuwa na faida? Maswali yasiyokuwa na tija, maswali yasiyokuwa na maana. Lakini katika maana ya maswali pia ni kuomba bila ya dharura ya kuomba. Niwape mfano mzuri ili mnielewe vizuri pia. Mara nyingine katika magrupu kwa WhatsApp mnaona watu wanatuma maswali, nitajie mwanamke ambaye babake mtume, kaolewa na mtume, kakake pia mtume, sijui nani yake pia mtume. Mwamjua huyo mwanamke? Babake mtume, mume wake pia mtume, kakake pia mtume. Mwamjua? Mwamjua? Hamumjui. Sasa lini mliwahi kuswali mkaambiwa swala yenu sio sahihi kwa sababu hamumjui huyo mwanamke? Hii ni elimu ambayo kutokuijua na kuijua ni sawa tu. Sasa mtu anaweza kukupigia simu saa 5 usiku, shekhe, kuna swali, hebu cheki hapo WhatsApp. Ukicheki swali lenyewe ndio hili. Ya shekhe, tunaamshana saa hizi usiku kwa swali hili. Wewe kuna mangapi huyajui? Au ashabul kafi, mbwa waliokuwa naye kule alikuwa na rangi gani? Ukishajua rangi. Nabiullah Ibrahim alikuwa ni Ibrahim au nani alipoambiwa chinja wale ndege wanne? Ibrahim eh? Majina ya wale ndege, ndege gani? Ukishajua majina ndio itakuwa kula ndege sunna. Ni vitu ambavyo ukivijua ni ziada, lakini usipojua hudhuriki. Ndio maana Bwana Mtume kuna vitu vingi alikuwa anaulizwa anasema Allahu aalam, na mambo yanaenda fresh tu mpaka unakuja wahi kwamba hili sasa lijibu 1 2 3 4 5. Lakini mambo mengine yalikuwa yanakwenda. Iliteremka aya ndani ya Qur'an kuwakataza maswahaba kuuliza maswali ya ajabu ajabu. Ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya in tubda lakum tasukum, msiulize vitu vya ajabu ajabu ambavyo mkijibiwa vitawakera. Mmoja alikuja kumuuliza Mtume, aina abi, baba yangu yuko wapi? Akamwambia, abi wa abuka finari, baba yangu na baba yako wote motoni. Haya, nenda. Mwingine alikuja kuuliza kabisa, man abi, baba yangu nani? Aambiwe na Mtume. Kaambia baba yako fulani. Haya, pita hivi. Mpaka bwana Mtume akakasirika, yani maswali ya ajabu ajabu aliyokuwa anaulizwa kina Umar akasema, ya Rasulullah, yaishe basi, fadainaka bi abaina wa ummahatina. Jamani, mara nyingine hamuoni watu wanauliza maswali yao ya ajabu ajabu? Sidhani kama hapa yatatokea mwisho wa huu muhadhara. Hapa kama yataulizwa yatakuwa ni maswali ya maana yenye nia ya kujifunza na kutambua vitu vya msingi. Jambo la tatu kwa kumalizia, katika yale matatu ambayo Allah hayapendi, idaatul mal, kupoteza mali. Kupoteza mali ikiwa ina maana kufanya matumizi yasiyokuwa ya msingi, israf ni katika maana ya kupoteza mali. Lakini katika kupoteza mali vile vile Ni kuwekeza sehemu ambazo si sahihi, hata kama unapata faida. Hiyo pia ni idha'atul mal, kufanya biashara za haramu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni idha'atul mal. Kwa hili jambo Allah halipendi. Hii inaonyesha kwamba kiasi gani mali ina umuhimu katika kuendesha dini. Allah hapendi ipotezwe. Idha'atul mal, kupoteza mali. Leo kuna watu wanafanya matumizi yasiyokuwa na maana. Niliwahi kwenda kwenye nyumba ya bwana mmoja, ana wasaa kidogo. Nyumbani kwake pale amenunua pool table, amewekea watoto just for refreshment, eh? When they come back from school kidogo wanakuwa tired, so they need refreshment. Sasa angalau wakija hapa wanapinda migongo yao, wanacheza pool table. Unaweka pool table nyumbani wewe mzee, si unapoteza hela eh? Lakini huyo ukimfuata kuna jambo la kheri. Ustaz, unajua hali ngumu, madeni, mchakato nini, anakutolea buku mbili. Ndio mmoja alikwenda kupeleka mashruu ya kheri kwa tajiri mmoja, akampa buku tano, akampiga nayo usoni. Akamwambia hii baki nayo hii. Mungu hajawa na hadhi ya kupewa 5,000 katika mali ulionayo. Hii ni dharau. Mapesa mangapi umeyapoteza katika matumizi yasiyokuwa ya muhimu. Leo tunakuletea kheri, unatupa 5,000. Hii hatuchukui hata kama hatuna. Hii hatuchukui. Kweli aliiacha bana. Ile tajiri alilalamika, lakini mwisho wa siku ilikuwa somo. Kwa mashekhe mnadharau. Dharau hii ni dharau ya Kiislamu. Dharau ya namna hii ni dharau ya Kiislamu. Huwezi ukamwonyesha dharau Mungu aliyokuumba. Kweli amesema toeni baadhi, lakini hii ndio baadhi kweli? Hii 5,000 inaitwa baadhi kwenye mali ya tajiri? Hii wala sio mali. Hivi tajiri akipoteza 5,000 anaweza akahangaika kwamba jamani, nimepoteza hela, nimepoteza hela, shilingi ngapi 5,000? Ah, wewe. Lakini mtu kama mimi akipoteza hiyo inawezekana kwamba jamani, hela yangu mmeiona shilingi ngapi? Jero, mtafutieni hela hiyo hiyo, kwangu ni hela, lakini kwa watu wengine hiyo sio hela. Haya ni mambo sita, matatu Allah anayapenda na anataka tuyafanye, matatu anayachukia na hataki tuyafanye. Tunamuomba Allah subhana atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. In uridu illa alislaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.